Tuna taarifa muhimu inayohusu uchaguzi huo ambayo tunataka kuifikisha kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuutangazia umma wa Watanzania kwamba mchakato wa kutangaza nia za kugombea nafasi ya urais, ubunge, ubunge wa viti maalumu, udiwani na udiwani wa viti maalum limefunguliwa rasmi kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tamko hili ni utekelezaji wa azimio na agizo la halmashauri kuu ya chama chetu ambayo iliagiza kwamba chama kiweke utaratibu wa kuratibu utangazaji wa kutia nia kwa nafasi ambazo nimezitaja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika utangazaji wa nia kwenye nafasi ambazo nimezitaja, masuala muhimu ya kuzingatiwa ni kama ifuatavyo. Mosi, watia nia wa nafasi zote nilizozitaja wanapaswa kujisajili katika ngazi husika, kwa maana ya kwamba watiania wa nafasi ya udiwani na udiwani wa viti maalum watapaswa kwenda kujisajili katika ngazi ya kata, na kwa watiania wa nafasi ya ubunge na ubunge wa viti maalum watapaswa kujisajili katika ngazi ya jimbo, na kwa upande wa urais watiania watajisajili katika ofisi ya katibu mkuu. Jambo la pili la kuzingatia, watiania wanaruhusiwa kujitangaza kwa njia mbalimbali ikiwemo kuandaa mikutano ya hadhara kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi husika kujitangaza. Kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, watiania wanaruhusiwa kufanya mikutano ya waandishi wa habari kujitangaza, kutia nia za kugombea katika nafasi zao. Na michakato yote hiyo ya kujitangaza itaratibiwa na chama. Kwa hiyo idara ya uenezi ya chama chetu imeagizwa na chama kuratibu michakato ya watiania kujitangaza. Kila mtiania atapata nafasi ya kujitangaza kwa kutumia vyombo vya habari vya chama ikiwemo kurasa za mitandao ya kijamii na pia kuwekewa mazingira ya kujitangaza kupitia vyombo vya habari, na chama kitakuwa mstari wa mbele katika kutangaza habari zao. La tatu, viongozi wa mikoa, majimbo na kata wameagizwa kuwaruhusu watiania kutumia ofisi za kata, majimbo na mikoa kutangaza nia zao. Na kwa upande wa urais, watiania wa nafasi ya urais wanaruhusiwa kutumia ofisi ya makao makuu kutangaza nia yao. La nne la kuzingatia, watiania wanapaswa kujipima kwa kuzingatia vigezo vya watiania ambavyo vimewekwa na halmashauri kuu ya chama taifa. Vigezo hivyo vitawasilishwa katika ngazi zote za chama ili watiania wanapotaka kujitangaza wazingatie vigezo hivyo. Lakini kwa muhtasari, vigezo vyenyewe vinahusu: kwanza, kabla hujatia nia ni vizuri ujipime kama unazo sifa za kugombea nafasi husika zilizoainishwa na sheria za nchi, katiba ya ACT Wazalendo pamoja na kanuni zinazosimamia uchaguzi katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini la pili, sifa nyingine muhimu ni kuwa na haiba, maadili, uwezo wa kujieleza na maono yanayoendana na nafasi ambayo mtiania anakusudia kuigombea. Kabla hujatangaza kwamba unataka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vizuri ujiulize, unazo sifa za kuiongoza Tanzania? Unayo maono ya kuiongoza Tanzania? Unayo maadili ya kutosha ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, unayo dira ya kushika nafasi hiyo? Haya yote ni mambo ya kujipima kabla ya kutangaza nia. Hivyo hivyo kwa nafasi ya ubunge, unataka kugombea ubunge ama unataka chama kikuteue Kwenye nafasi ya ubunge wa viti maalum unatangaza nia, ni lazima kujipima iwapo unazo sifa hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia watiania watapimwa kwa ushiriki wao katika ujenzi wa chama. Kwa vile mtiania anataka kugombea kwa nafasi ya ACT Wazalendo, ni muhimu pia ajue anayo nafasi na umuhimu katika ujenzi wa chama. Kama utokuwa na chama madhubuti, maana yake hata ushindi wako katika ngazi husika utaathirika. Kwa hiyo ni vizuri watiania washirikiane na viongozi wa chama katika michakato ya ujenzi wa chama. Na tumewaagiza viongozi katika ngazi za chini watunze rekodi za ushiriki wa watiania katika ujenzi wa chama. Itapofika michakato ya uteuzi wa wagombea, moja ya rejea muhimu ambayo tutaizingatia ni kwa namna gani wewe umeshiriki katika mchakato wa ujenzi wa chama. Na la tano na la mwisho, chama kitaweka utaratibu wa kuwasaili interview watiania kabla ya taratibu za kikatiba za uteuzi wa wagombea kuanza. Kwa hiyo taratibu na jopo la usaili kwa maana ya interview panel, haya yote mawili yatatangazwa hapo baadaye. Hii maana yake ni nini? Watiania hasa wa nafasi za urais pamoja na ubunge, hawa tunataka wajipambanue vizuri mbele ya umma, na kwa sababu ya idadi yao chama kitamudu kuweza kuandaa usaili kwenye kila jimbo, na usaili huo utakuwa wazi kwa umma kupitia nyinyi waandishi wa habari. Tunataka watu wawapime, wawajue wagombea kabla michakato ya ndani ya kura za maoni na kadhalika haijakamilika. Kwa hiyo katika kuhitimisha, tunatoa wito kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo kujitokeza katika kutia nia kugombea nafasi za udiwani, ubunge na urais. ACT Wazalendo inatoa ahadi kwa umma kwamba itaendeleza utamaduni wake wa kuendesha chaguzi ndani ya chama kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, haki, usawa pamoja na uwazi. Nyinyi ni mashahidi kwamba ACT Wazalendo imekuwa mwalimu mzuri katika eneo hilo, na huo utaratibu utaendelezwa pia katika chaguzi za mwaka huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba nikaribishe maswali na maswali ni matatu tu, kama yapo karibuni sana. Karibu.
Asante. Naitwa Baraka, natokea gazeti la Mwananchi. Mmetangaza kwamba wagombea wenu wataanza kujitokeza kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu wa kesho kutwa. Mmeridhika na mazingira ambao awali mlikuwa mnalalamikia, ikiwemo kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi? Wapo Chadema ambao wamesema kwamba watashiriki kama kutakuwa na mabadiliko. Ninyi mmeridhika na mazingira yaliyopo?
Asante. Swali la pili? Hakuna. Karibu.
Naitwa Mfadhili, natoka Jambo. Katika wakati huu tunaona siasa zinazoendelea katika taifa letu, hasa katika chama kingine cha upinzani ambacho ni Chadema. Mmeshaanza kupokea, mbona Shangwe unacheka? Mmeshaanza kupokea wanachama kutoka chama hicho, na je, itakapotokea kama itatokea lolote baada ya tarehe 21, uko tayari kuwapokea hao na utawapa nafasi ya kugombea katika nafasi kubwa ikiwemo nafasi ya urais?
Asante. Swali la mwisho? Karibu kiongozi.
Asante. La kwanza la Baraka wa Mwananchi, tunatangaza mchakato wa watiania katika mazingira ambayo tumesema kwamba haturidhiki na tume inayosimamia uchaguzi. Je, tangazo letu la leo linamaanisha kwamba tumekwisha ridhika sasa? Hapana. ACT Wazalendo tumetangaza mara kadhaa na narudia tena hapa kwamba sisi haturidhiki kabisa na tume ya uchaguzi. Kwanza, kitendo cha tume hiyo kujibatiza kwamba hivi sasa ni tume huru ya uchaguzi haturidhiki nacho, kwa sababu masuala ya msingi ambayo yangeweza kuifanya tume iwe huru mengi hayajazingatiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kimsingi Kilichobadilika ni jina kutoka NEC, Tume ya Uchaguzi, kwenda INEC, Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini masuala mengi ya msingi bado hayajabadilika. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumesema na tunaendelea kusema kwamba tutapaza sauti yetu, tutashirikiana na wadau wengine wa demokrasia kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na ndio maana hata baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ACT Wazalendo kupitia kiongozi wa chama ndugu Doro Sem tulisema kwamba mosi, hatuutambui kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa, na pili tulisema kwamba tunaanza safari ya mchakato wa kuwashirikisha wadau wengine wa demokrasia ikiwemo vyama vingine makini vya upinzani katika kuhakikisha kwamba kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa wito wetu urudiwe, lakini la pili uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa unasimamiwa na chombo ambacho kitaufanya uchaguzi huo kuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Lakini hiyo haimaanishi kwamba michakato ya ndani ya kujiandaa na uchaguzi inapaswa kusimama. Wakati tunaendelea kupambana kupigania Tume Huru ya Uchaguzi, lakini michakato ya kukiandaa chama kwa ajili ya uchaguzi inaendelea. Kama uandai wagombea, hata kama utapata Tume Huru ya Uchaguzi, uchaguzi ukikukuta una wagombea, hilo nalo ni pigo. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu ACT Wazalendo, tutapambana huku tukijiandaa na tutajiandaa huku tukiwa tunapambana. Hili nilolitangaza leo ni ushahidi wa wazi kwamba ACT ni chama kinachojiandaa, akipambani peke yake kutaka mageuzi bila kukiandaa chama. Kwa hiyo hiyo ndiyo mantiki ya tamko letu. Jingine, Bwana Fadhili wa jambo yanayoendelea Chadema, na kama tutawapokea na kama tutawapa nafasi ya kugombea urais. Waandishi mmetuuliza sana hili na inaonekana mmekubaliana kwamba hili nyinyi hamliachi. Kila mnapotuuliza tukitoa majibu rasmi, tukiwaita tena mnatuuliza. Mkituita kwenye program mbalimbali za vituo vyenu, sijakwenda kwenye interview katika mwezi mmoja uliopita nisiulizwe jambo hili, lakini majibu yamekuwa yale yale, na kama majibu yale yatawadisappoint, nasikitika kusema kwamba na leo pia majibu yatakuwa yale yale. Majibu yenyewe ni yepi kwa wale ambao hawajapata nafasi? La kwanza, ACT Wazalendo ni chama makini cha siasa, kina mipango yake, kina taratibu zake, kina mikakati yake. Mipango na mikakati hiyo ndiyo iliyokifanya chama hiki kiwe chama kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini Tanzania. Wachambuzi wote mnakiri, na hata kwa wale wanaofuatilia uchambuzi wa iko kinachoendelea ndani ya Chadema, mtakuwa mnadokoa hapa na pale, wao pia wakiwa wanakiri baadhi yao kwamba katika jambo moja ama jingine ACT Wazalendo ni mfano mzuri na ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi na kinaonyesha mwelekeo mzuri huko tunakokwenda. Sasa chama hiki kilichopewa sifa zote hizo kitakuwa ni chama cha ajabu sana, kikaacha mikakati yake, kikaacha mipango yake, alafu kikawa chenyewe ndio cha kutoa kauli na misimamo juu ya mambo yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo jibu langu muda wote limekuwa no comment. Chadema ni chama kamili cha siasa, kinaendeleza kinafanya chaguzi zake za ndani, tunakiacha kiendelee na chaguzi zake. Na sisi tunawatakia kila laheri wenzetu wa Chadema wafanye uchaguzi wao salama, wamalize salama. Sasa vipi Wakitokea watu wanataka kujiunga kuja ACT Wazalendo kutoka Chadema, tutawapokea na tunawakaribisha sana kwa mikono miwili, kwa sababu business ya chama cha siasa ni wanachama. Unashinda uchaguzi, mtaji wako wa mwanzo ni wanachama. Kwa hiyo kitakuwa ni chama cha ajabu kikisema kwamba hatutopotea wanachama. Kwa hiyo narudia tena kwamba ACT Wazalendo tuko tayari kuwapokea wapiganaji wote ambao wamekata tamaa, wamechoshwa, wamefadhaishwa kwenye vyama vyao. Kama umechoshwa na Chadema, ACT Wazalendo tunakukaribisha kwa mikono miwili. Ukichoshwa na CCM, ACT Wazalendo ndio nyumbani. Ukichoshwa na CUF, njoo ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tumejenga na tutaendelea kuboresha jukwaa la mapambano ambalo ni kimbilio kwa wapiganaji wote ambao hawajaridhishwa na vyama vyao. Na ndio maana tunaamini haikuwa kwa bahati nasibu Maalim Seif Sharif Hamad baada ya kutoka CUF alivyochagua majukwaa, akaona jukwaa bora ni ACT Wazalendo. Mimi nina imani hata sasa kwa wapiganaji wengi, na ndio maana tumekuwa tukipokea watu wengi mara kwa mara wakifanya uchambuzi wa jukwaa mbadala katika mapambano, bila shaka jibu litakuwa ni ACT Wazalendo. Mtawapa nafasi ya kugombea urais. Urais ni haki ya mwanachama ndani ya ACT Wazalendo, na nimetangaza hapa leo, kila mwanachama anaruhusiwa kutangaza nia. Na uzuri hiki chama kinao wanachama wanaofahamika na wengine wataendelea kujitokeza ambao wana sifa za kugombea katika nafasi zote nilizozitaja. Ukishakuwa wewe ni mwanachama unaruhusiwa kutangazwa nia, na nimesema tutakuwa na interviews ambazo zitakuwa wazi kwa umma. Kwa hiyo ukitangaza nia, tutaandaa utaratibu wa usaili ambao utakuwa wazi, alafu kutakuwa na mikutano mikuu. Mikutano mikuu kikatiba ndiyo ambayo inafanya utaratibu wa uteuzi. Mkutano mkuu wa taifa ndio unamteua mgombea urais. Kwa hiyo mkutano mkuu ndio utaamua katika wanachama ambao watatangaza sifa, watatangaza nia, nani ambaye anafaa kupeperusha bendera. Nalo wahakikishia tunao wanachama wengi, na kuanzia kesho kuendelea watakuwa wanatangaza nia zao kwenye nafasi mbali mbali, na hakuna mwanachama hata mmoja ambaye kwa sifa zilizotangazwa akijipima akiona inafaa atazuiwa kufanya nini? Kutangaza nia yake. Asanteni sana na washukuru sana. Ruhusu tu.
Asante. Swali la nyongeza.
Mimi naitwa Amir natokea Billboard TV. Yeye amejitanabaisha kwamba atakapokuwa mwenyekiti hata ruhusu Chadema iende kwenye uchaguzi, kwa maana yake yani kauli mbiu yake ni no reform no election. Sasa nyie kama ACT Wazalendo, nyie msimamo wenu je, mtakuwa tayari kumuunga mkono kama akipita kwenye, kwa sababu isipofanyika reform zozote kwamba hamtaenda kwenye uchaguzi?
Kazi ya ACT Wazalendo ni kuongoza njia. Sisi tumeshachukua hatua, sio tumetoa tamko tu, tumechukua hatua. Tumeviandikia barua vyama vifuatavyo. Tumewaandikia barua Chadema, CUF, chama cha ADC, Chauma na NCCR Mageuzi, na kuwaeleza kwamba wakati umefika tuweke tofauti zetu pembeni, tushirikiane pamoja kuanzisha vuguvugu kubwa la umma kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja haufanyiki katika mazingira ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vyama vingi vimekubali wito huu wa kuweka tofauti zetu pembeni. Chama cha Wananchi CUF kimetujibu kwa barua kwamba kipo tayari na kikatuambia tusubiri utaratibu wa uchaguzi wao wa ndani. NCCR Mageuzi wametujibu wako tayari. ADC wametujibu wako tayari.
Na Chadema ingawa bado hawajatujibu kwa barua, lakini kwa mawasiliano yasiyo rasmi wapo tayari, na tunaamini wao pia wanashughulishwa na uchaguzi wao wa ndani ambao ni jambo la kawaida. Ukishakuwa na mkutano mkuu mambo ni mengi. Tunaamini baada ya mkutano mkuu nao wataitikia wito na tutakaa mezani pamoja kuanzisha vuguvugu kubwa la umma la vyama makini vya siasa, asasi za kiraia, wanaharakati, vyombo vya habari na wapenzi wa demokrasia